Sasa kutokana na haya majibu ya daktari, sina budi ila kuongeza mke wa pili.
Mke wa pili?
Wazunguka hivi ukirudi hivi ukirudi hivi, utaniua na kisunzi mwenzio na hii hali nilionayo. Mbona uko hivyo lakini?
Hebu tulia. Funga hilo bakuli lako. Naweza kukanyaga hata kimoja sasa hivi nikakumwaga hiyo mimba yako.
Lakini kumbuka Mesa ni rafiki yako.
Hata kama rafiki yangu, kwa hiyo
unaweza muongelesha kuelewa.
Tafadhali naomba uniache.
Rukia. Rukia.
Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Mama uchamani, bavi uchamani na mambo. Ne uchamani, bavi uchamani na mambo. Baba chamani, bavi uchamani na mambo. Bayo chamani, bavi uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Bayo chamani he, bavi uchamani na mambo. Ne uchamani he, bavi uchamani na mambo. Baba chamani he, bavi uchamani.
Similani. Hai. Kwanza ni washukuru kwa kuliendesha hili baraza kwa miaka miwili yote ambayo mimi sikuwepo. Japokuwa najua kumekuwa na changamoto nyingi sana, ila changamoto hizi aliyezisababisha ni huyu mwenyekiti Digba. Kwa hiyo katika kikao hiki namvua rasmi mamlaka ya uwenyekiti Bwana Digba na kumpatia Mama Uba.
Haiwezekani. Tutampaje mamlaka mwanamke? Mwanamke atatuongoza vipi? Yeye mwenyewe nyumba yake amshinda kuongoza, aje atuongoze sisi. Wewe vipi?
Serikali hii ya sasa tulionayo, mwanamke anastahili kuongoza na mwanamume akastahili kuongoza. Wewe ulikaa hapa miaka miwili mizima, ulitufanyia lipi isipokuwa kutunyanyasa na kutudhalilisha hapa kijijini? Mwache Mama Uba atawale bwana.
Asingeanza kuongoza mume wake kwanza.
Mimi kwanza nashukuru sana hiki kikao. Kwanza Jamali, vile umekuja na hili wazo, umefanya hiki kijiji kitanawiri. Maana huyu bwana alikuwa ametusambaratisha hapa. Alikuwa hakuna chochote, hata maendeleo hakuna hapo. Maskini umejaa. Kwa hivyo mama bwana, shika hicho kiti na uongozi. Uongozi wa kina mama siku hizi ndio unaleta maendeleo. Sisi tuko radhi.
Wewe umekaliwa wewe. Wewe umekaliwa.
Hiki kikao hakitaki matusi. Kwa hiyo tafadhali tuheshimu hiki kikao.
Tuwezi kuongozwa na mwanamke bwana. Ni maonevu.
Sasa imetosha. Mimi nadhani malengo ya kikao hiki yametimia. Sasa hivi atakayetuongoza ni Mama Uba. Kwa hiyo nafunga kikao hiki rasmi, tukaendelee na majukumu mengine.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Haya mengine maonevu na
sawa. Maonevu gani wewe?
Mchukue uongozi mpe mwanamke. Wewe nao umekaliwa.
Mama Uba atatuongoza bwana.
Chezeana kila siku, lakini leo atanijua vizuri leo. Kwa hiyo ni mpaka saizi hajafungua duka kutokea asubuhi alipotoka. Siondoki nami niko hapa hapa namsubiri. Yaani huyu mwanamume malaya sijamuonea mwenzake. Leo niko hapa hapa leo. Leo atanijua vizuri. Kama mimi ni nani?
Ulali ukalungwani nitapiga jambo.
Hebu tulia hapo hapo. Arudishe hicho kipande cha chips hapo ndani. Rudisha hapo ndani. Rudisha hapo ndani nakwambia.
Haya, isiwe sababu.
Hizi chips zinaonekana ziko tamu, na zinkolea vizuri kweli.
Nini?
Nipe pesa za matumizi.
Kama ni lunch chips umechukua.
Nipe pesa za matumizi.
We acha masiara. Nini sasa? We tulia, tulia. Utashika nyoka wewe.
Pesa zote hizi mume wangu alilalisha na njaa nikiamka na njaa.
Sio zangu.
Sio zako ni za nani? Mimi sitaki kujua ni zako wala sio zako.
Hizo pesa za supply.
Sasa utakula jeuri ya supply nani? Supply ushuzi ama supply nini? Sasa mimi naenda angalia chips, naenda nikanunue chakula cha jioni, nikanunue vijora vya zamani.
Mbona wanjebweresa baby wewe?
Nitaboreka sana usiku.
Angalie tena. Sikuachi. Utaniacha jinyonge huyu.
Kuna shida gani?
Mimi nashangaa huyu jamaa yuko mbele yangu, twatembea vizuri na muone yukimbia. Mimi pia ikabidi nikimbie.
Jamani, ulezi umenishinda.
Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani.
Sitolea ujauzito alafu nkalea na mwanangu. Siko tayari.
Mama Halima, mwanao aliungana na Bakari kupinga uongozi wangu mimi, wakajiweka mafichoni wakijiita sijui wao ni wanajeshi. Kwa hiyo hakuna venye ambavyo mimi naweza kusimamia ule ujauzito.
Hapana, haikuwa mawazo ya Halima, ilikuwa mawazo ya Bakari. Hivyo basi Halima nitamleta hapa mpaka atakapojifungua. Utachukua mwanao na mimi nitachukua mwanangu.
Hapana. Mama Halima, niko tayari kusimamia ujauzito wa mwanao mpaka atakapojifungua, ila kwa sharti moja: aendelee kuishi kwako, asije kuishi na mimi hapa.
Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Mama uchamani.
Ah, baby baby. Ah, baby wangu. Yaani mimi nikikuona roho yangu tuli. Hagi basi.
Hebu acha kujibebisha hapa, hagi gani?
Ah, Mesa, nimekosea nini mimi?
Hujui ulichonikosea wewe? Yaani wewe ni wa kunicheat mimi? He, acha sikiza. Pesa zako hizi hapa, simu yako hii hapa. Mimi narudi zangu kwetu, mwanzo hapa kijijini sio kwetu kabisa. Mbaki na kijiji chenu hapa.
Lakini Mesa, kuna binadamu asiyekosea.
Achana na mimi wewe.
Mesa! Mesa!
Mimi nikutakie tu kila la heri mume wangu, ila tu ningependa kuomba kitu kimoja. Heshima ibaki vile vile na upendo ubaki pale pale. Sina mengi zaidi ya hayo.
Wewe ni mke wangu kipenzi, na wewe ndo thamani yangu. Ninachohitaji kutoka kwako ni heri njema tu.
Heri njema.
Mheshimiwa. Salamu alaykum mheshimiwa.
Salamu salamu.
Habari za asubuhi mheshimiwa.
Mimi nashukuru tu, sijui.
Alhamdulillah mheshimiwa.
Habari ya kwako?
Ah, kwangu kwema.
Karibu.
Asante, japokuwa si kwema kimaisha yangu mheshimiwa. Maisha yangu yamevurugwa. Kende hotelini, pigwa vichwa, uganga ulichukuliwa. Yaani sasa naishi kama karata, sijulikani mbele wala nyuma.
Wajua Nyere, wewe ni kijana mzuri sana, haswa katika kipaji chako cha tiba. Isipokuwa tatizo lako ni moja, umechanganya tiba na utapeli.
Riski riski mheshimiwa.
Sasa mimi nitafanya mpango. Kuna wale wa China pale Mombasa wanafundisha masuala ya tiba asili.
Nina uhakika utakapotoka pale utawasaidia hawa wanakijiji wengi na tutaweza pia tukafungua herbal clinic hapa.
Mimi nitashukuru, huo ndio uongozi. Asante sana bwana mheshimiwa. Huo ndio uongozi. Leo tunateseka sisi hapa, tupelekwa huku, tupelekwa huku. Hatuna amani. Hata heri ya kufa huko huko jela huyo Beka.
Wamaanisha Beka ana nini?
Hauna habari wewe? Alifungwa. Mayuga.
Nyere.
Doctor in the house.
Wacha we. Niambie.
Shukuru afunao vipi? Poa sana. Hebu mpatie club soda ile pineapple. Ile ile pineapple.
Ehe, umenikumbusha. Deni langu na uchukue vitu vyako.
Deni nini Mayuga?
Deni pesa.
Kwanza vile vitu chukua wewe.
Eh?
Utachoma chukua, utauza chukua, utakuwa mganga chukua. Kuhusu deni lako, Sijui kuombe mate.
Wacha we.
Nyama huyo. Kata madeni yako yote ambayo itabaki, keep change.
Lakini vile sinikupatie kwa sasa.
Pesa nimeleta, vile vitu sitaki tena. Omba Mungu mambo yangu yako vizuri, mwezi ujao nije nikutibu, kukutibu, kudunga sindano kutumia mti wa msambala.
Wacha we.
Ayo we. Hey.
Nyere. Na leo una raha.
Ayo we. Mimi ndimi doctor.
Kweli eh?
Kumbe polisi walivamia huko mafichoni kwa kina Beka na kuwakamata.
Sasa wameenda jela ama wapi?
Mimi nataka potelee huko kwa shimo la tewa. Walikuwa wameharibu hichi kijiji kwa ufedhuli wao. Hata usiwe na wasiwasi mume wangu juu ya hilo.
Lakini mume wangu Bakari ni kakako, usimwache atokomee jela.
Ndiyo, Bakari ni ndugu yangu, lakini vitendo vyake vya kifidhuli, wacha sheria ifuate mkondo wake.
Usimwache adhibiwe kiasi hicho.
Potelea mbali.
Sawa basi.
Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Mama uchamani, mbavi uchamani na mambo. Ne uchamani, mbavi uchamani na mambo. Baba chamani, mbavi uchamani na mambo. Bayo chamani, mbavi uchamani na mambo. Ningejua singedai.